Swala hilo kutokana na kukithiri kwa vitendo vya ukatili kwa wanawake wajane, vikiwemo kuwanyima haki ya kurithi na haki ya kumiliki ardhi, wengine hata kudhulumiwa mali na kuondolewa kwenye nyumba zao. Wanawake hao mkoani Arusha wameamua kujiondoa katika hali ya unyonge kwa kuazimia kujitegemea kwa kuanzisha viwanda kidogo kitakachowasaidia kujikwamua na umaskini. Aidha, kutokana na kukabiliwa na majukumu mengi ya kifamilia, wamefikia hatua ya kuungana na serikali ya awamu ya tano ya kujenga uchumi wa viwanda kwa kuanzisha kiwanda hicho, huku wakiomba kwa serikali na wadau wengine kuunga mkono katika ujenzi wa kiwanda chao cha kukamua mafuta ya alizeti ambacho pia kitatoa ajira kwa wajane wenzao, lakini pia kwa vijana, kama anavyobainisha mwenyekiti John Idzori.
Sisi tunaomba mtushike mkono ili tuweze kuinuka, tuweze kufanya kinachotakiwa, na sisi tusikae nyumbani tukanyong'onyea, maana tutakapokaa nyumbani tumenyong'onyea, hamna chochote kitakachofanyika.
Tukifanikiwa kupata kiwango hicho, wajane tutafanya shughuli za kijasiriamali ambazo zitatuwezesha kujipatia mahitaji yetu na kila siku na kuboresha maisha ya watoto wetu na kuondokana na hali ya utegemezi.
Mwakilishi mkuu wa wilaya ya Arusha, afisa tawala wa wilaya hiyo Polycarp Nkrumah, akizungumza na akina mama hao wajane, amewataka kutumia fursa ya 5% ya mikopo inayotolewa kwa wanawake na halmashauri zote nchini kujipatia mikopo nafuu itakayowezesha kujikwamua na umaskini.
Tunataka pesa zile ziende, zitumike, zizalishe, zirudi. Vikundi vingine wapewe mpaka tuhakikishe kwamba mifumo ya vijana na kina mama kuhusu kuelekea mipango ya uchumi inasimama. Miaka 5 pesa itatolewa kwa kila vikundi kuhakikisha kwamba maisha ya watu yanaboreka. Kwa leo niwaambieni, pamoja na mipango inayofanywa leo ya kutafuta pesa hizi za harambee, lakini pia kuna pesa iko pale jiji ambayo mna haki na nafasi ya kuenjoy kwa sababu tayari mna usajili.